Bana, jana nilikuletea story kuhusiana na issue nzima ya Dogo Paten ambayo ilikuwa inaendelea na ile interview ambayo ameifanya pale Mjini FM. Sasa leo wale watangazaji wote wa Mjini FM walifanikiwa kuitwa na Baraza la Sanaa, ambapo waliitwa kutokana na kile kitendo ambacho kimetokea kwenye ile interview ambayo walifanya. Sasa kuna barua ambayo imetoka rasmi ya kuonyesha kwamba wale jamaa, wale watangazaji wote wa Mjini FM ambao walikuwa kwenye kile kipindi cha mchana ambacho walifanya mahojiano na Dogo Paten, wamefungiwa, wamezuiwa wasiendelee wala wasijihusishe na masuala yoyote ya utangazaji rasmi kuanzia hii leo. Sasa nataka nikupitishe kwenye hii barua ambayo wamepewa, barua ambayo imetoka ambayo ndo imesema kwamba hao jamaa wamefungiwa. Hii barua inasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, taarifa kwa vyombo vya habari. Ukiukwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM. Imetolewa leo tarehe Dar es Salaam Julai 18 mwaka 2025. Bodi ya Ithibati inanukuu kama ifuatavyo, inasema: Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa kifungu cha 11 sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la mwaka 2023, ikiwa na jukumu la kutoa ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari na kuhakikisha kuwa wanazingatia maadili, kanuni na viwango vya taaluma ya habari katika kutekeleza wajibu huo. Bodi inafuatilia kwa karibu mwenendo wa waandishi wa habari nchini ili kuhakikisha taaluma hii nyeti inatekelezwa kwa uadilifu, weledi na kuheshimu sheria za nchi, utu na haki za binadamu. Mnamo tarehe 16 Julai mwaka 2025 kilirushwa kipindi mubashara cha redio kiitwacho Genge la Gen Talk kilichokuwa kinatangazwa na Deodata William, Musa Crispin Mgenge, Perfect na Dogo Paten ambaye ni msanii wa muziki wa Singeli. Kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hicho, bodi ilibaini hoja zinazohitaji uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Iliwatumia wito wa mahojiano watangazaji husika na ilibaini vitu vifuatavyo. Watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mahojiano kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake, kinyume na kanuni ya 11 ya kanuni ndogo ya kwanza E ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na television ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho. Na pia watangazaji hao walitumia lugha ya kumshushia hadhi mhojiwa kinyume na kanuni ya 11 kanuni ndogo ya kwanza F ya kanuni ya mawasiliano hiyo, na ikisoma kwa pamoja na jedwali la 3 aya ya 2b ya kanuni za mawasiliano ya hiyo hapo, sheria hiyo hapo. Kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa sheria na maadili ya taaluma za habari, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imewapiga marufuku watangazaji tajwa hapo juu kujihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 Januari mpaka hapo watakapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya taaluma ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria, kwa sababu taaluma ya habari ni mhimili muhimu wa utawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wanakumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanaofanya kazi za kihabari katika vyombo vyao ni wale waliosajiliwa na kupewa ithibati ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Imetolewa na Patrick Kipangula, kaimu mkurugenzi mkuu Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari JAB. Haya, hiyo ndo barua ambayo imetoka rasmi kutoka katika Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari Tanzania. Bana, hawa jamaa wamepigwa rungu bwana, hawataruhusiwa kutangaza tena kuwa watangazaji mpaka pale ambapo vigezo vyao Na kama watakuwa na vyeti. Inaonekana hawa jamaa basi hawakuwa na vyeti. Unajua kumekuwa na uzoefu wa watu wengi ambapo wanakuwa na vipaji vya kutangaza, basi wanakuwa wanatangaza, na wengi wao safari hii tunaona kwamba watangazaji wengi au watu wengi ambao wanamiliki media sasa hizi online kama za kwetu huwa hawana vyeti. Wakiona tu mtu ana kipaji basi wanamchukua. Kwa hiyo wao wanaona kama vyeti sio kipaumbele chao. Sasa baada ya hili kutokea, mimi nadhani watu wengi hasa sisi wa online media tutakuwa tumejifunza kitu. Kwa hiyo hawa jamaa bwana wamepigwa ban rasmi, hawataruhusiwa kujihusisha na masuala ya utangazaji mpaka pale ambapo kwa vigezo vyao basi vitakamilika. Nini maoni yako juu ya hili lililotokea? Unadhani labda bodi ya Ithibati Tanzania ya habari imekosea, au unadhani ni hii adhabu ambayo imewapa wamestahili? Nini maoni yako juu ya hilo? Mimi naitwa Tony, nikusihi tu bonyeza alama subscribe hapo chini ili usiendelee kupita na story ambazo tunaendelea kuposti kila siku, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao ya kijamii tunatumia Line Plus TV. Mimi naitwa Tony, I'm out.